Takwimu za kitaifa sio nzuri. Asilimia ambayo wanapata ujauzito umri mdogo uko juu, asilimia 27 iko juu. Tukubali kwamba vijana wanatamkwa, lakini wamesahaulika sana kisera. Yaani mikakati ya vijana huioni mingi inayolenga vijana, lakini tunawazungumza sana vijana wameachwa nyuma, vijana wameachwa nyuma, lakini ile mikakati halisi ya kumkwamua kijana inakuwa ni michache.
Jamii inayo wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaepuka hizi mimba za utotoni, na moja kati ya wajibu wa jamii ni kuhakikisha kwamba inatoa elimu ya afya ya uzazi kwa watoto wao. Wazazi wakae na watoto, wazungumze nao juu ya mabadiliko ya miili yao.
Mujibu wa takwimu za mwaka 2017, takriban asilimia 20 ya watu wote waliojifungua katika vituo walikuwa ni watoto chini ya miaka 20. Kwa mwaka 2018 ilikuwa asilimia 18, na kwa mwaka huu mpaka sasa tumefikia asilimia 15. Tunahitaji kuendelea kutoa elimu kwa jamii. Tunashukuru kwamba tuna wadau ambao sasa wanasaidia kutoa elimu, lakini kwa wale ambao sasa tayari wamepata mimba, wako baadhi ambao pengine wanaweza wasiweze kuhimili swala hili.
Kuna grupu moja la vijana ambao limekuwa likisahaulika katika mambo mengi, na grupu hili si lingine bali ni la vijana wale ambao wanajikuta ni wajawazito katika umri mdogo, au wamekuwa na changamoto nyingi ikiwemo changamoto za kiuchumi, za kijamii, za kisaikolojia, kwa sababu wanapojikuta wako wajawazito unakuta jamii inawatenga, hawapati huduma ambazo ni